Rafiki yangu, my friend. Ah, mi niko mzima kabisa. Rafiki, sasa nilikuwa nataka kukwambia, wakati umetubaia tuseme kama ni kinywaji, tukiwa mahali kwa sherehe, usikuwe unaambia kila mtu ati, oh, mimi ndio nimenunua, mimi ndio nimenunua, hii nyama iko hapa, mimi ndio nimenunua. Unajua ukisema hivyo, wengine wetu ni kama unatudhalilisha. Tunakaa mafala tu, ni kama hatuna mwelekeo wa maisha. Hata ukisalimia msichana hapo, anakuona wewe ni bure tu kabisa. So hiyo ni kitu kwa nataka kukwambia, usikuwe unaambia kila mtu ati wewe ndio umenunua, unajipiga kifua. Unajua rafiki, hata venye tulikuwanga shuleni, tulikuwanga na school motto. School motto ile yenye anakuanga ameandika hapo hivyo, ilikuwa inasema tulenge juu. Yaani tulenge juu. So ulikuwa unapata hata sometimes wanafunzi wenzangu wameenda choo, ni kama wana practice hiyo motto, hiyo school motto. Badala ya kulenga shimo wanalenga juu. Oh, no, no, no. Hiyo hata story ya school motto si, haikuwa hata nikwambie. Yaani tu ni kitu kwa mfano tu EG. Ni kitu kama EG but isahau basi. Although kuna siku rafiki ulisema ati naogopa Mungu pekee. Ati wewe unaogopa Mungu pekee na kwa nyumba umeweka ile kasuku ya kukojoa ndani. Ah, pole basi, pole. So nilikuwa nakwambia tu usikuwe unaambia kila mtu ati oh, mimi ndio nimenunua. Hata wakati unatupea lift sometimes unajikalisha kalisha tu na watu, una point point kila mahali na ufungu yako ya gari. Usikuwe unafanya hivyo. Sisi wengine tunakaa ni kama hata watu hatukuwa ikanyaga shuleni. Yani ni kama unatudharau chini ya maji. Hata sometimes unapata kama afaa tuondoke, hauondoki, una point tu kila kitu na ufunguu, hata unauliza tu watu vitu zenye hazifai. So ukuwe unaharakisha tu, hata kama unatupea lift, ukuwe unaharakisha. Ah, sikusomei, pole basi. Sikusomei. Okay, basi wacha hiyo story ishie hapo basi. Okay, bye bye. Ah, kwa heri.